Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametenda. Tunamshukuru Mungu anaendelea tu kutuongoza. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumtumainia Mungu na kusali. Usichoke kusali. Usichoke kumtumainia Mungu. Hatuna option nyingine. Ni yeye tu wa kumtumainia. Tunapata somo kutoka Injili ya Luka sura ya 22, tutasoma mstari wa 39 hadi 46. Yesu akatoka na kama ilivyokuwa desturi yake, akaenda katika mlima wa Mizeituni. Wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika huko akawaambia, salini msije mkaingia katika kishawishi. Kisha akawaacha akaenda umbali wa mtu kuweza kutupa jiwe. Akapiga magoti akasali, Baba, kama wapenda ukiondoe kwangu kikombe hiki, hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala siyo yangu. Hapo malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi, na jasho likamtoka kama matone ya damu, likatiririka mpaka chini. Baada ya kusali, aliwarudia wanafunzi wake, akawakuta wamelala, kwani walikuwa na huzuni. Akawaambia, mbona mnalala? Amkeni msali, msije mkaingia katika kishawishi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Salini msije mkaingia katika kishawishi. Salini msije mkaingia katika kishawishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo anaambia wanafunzi wake wakasali wasije wakaingia katika kishawishi. Wakasali wasije wakaingia katika kishawishi. Kwamba ni sala peke yake zitakuzuia mimi na wewe kutoingia katika kishawishi. Kwenye sala kuna ulinzi. Kwenye sala kuna ulinzi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna maamuzi fulani unafanya kwa sababu ya hisia, na maamuzi ambayo itakupeleka mahali pabaya. Maamuzi ambayo umeamua bila kusali.
Sali. Kristo amesema sali. Ikiwa Kristo amesema tusali, ili tusije tukaingia katika kishawishi. Cha kukuzuia mimi na wewe kuingia katika kishawishi ni sala tu, sio kitu kingine. Ni sala tu, sio kitu kingine. Ni kuzama kwenye sala kabisa. Kwa hivyo tusiposali tutaingia katika kishawishi. Tusiposali tutaingia katika kishawishi. Ikiwa Kristo ambaye ni Mungu anajua kila kitu, kwamba tusali ili tusije tukaingia katika kishawishi. Kwa hivyo mwana Padre Pio, sisitiza maombi. Dumu katika sala. Sala hufungua njia. Sala hubariki watu. Sala huondoa nguvu za shetani ambaye sasa ni wa kukuingiza katika dhambi, na kwa sababu umesali anaondolewa. Kwa sababu umesali anaondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu ambaye tunamfuata ametupa huo mfano. Ametupa mfano kwamba tusali ndio tusije tukaingia katika kishawishi, tuweze kuzuia nguvu za shetani. Tuweze kuzuia kazi yake, mbinu zake, asije akatuweka chini. Asije akatusumbua kwa vyovyote vile.
Ni nguvu za sala tu zitatupa huo ushindi. Nguvu za sala tu ndio zitatupa huo ushindi. Tunaambiwa Yesu akatoka na kama ilivyokuwa desturi yake akaenda katika mlima wa Mizeituni. Wanafunzi wake wakamfuata. Hamna shida, wacha wanafunzi wafanye nini? Wamfuate Yesu. Yesu aliwaambia hao wanafunzi, salini msije mkaingia katika kishawishi. Yesu anawaambia wasali. Tunaambiwa tusali, mimi na wewe. Tusali tusije tukaingia katika kishawishi. Kisha akawaacha. Kwa hivyo mimi na wewe, Yesu ametuacha na maneno kwamba tusali. Je, maisha yako ya sala yako namna gani? Sala za kibinafsi, sala kwa jumuiya, sala unapokuwa kwenye misa takatifu, kuwa na novena, kuwa na siku za kufunga na kusali. Hii yote ni sala. Kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, uhusiano wako na sakramenti za kanisa. Hii yote ni sala. Hii yote ni sala. Je, unatenga muda wa kusali? Usiposali utaingia kwenye kishawishi. Familia isiposali itaingia kwenye kishawishi. Jumuiya isiposali itaingia kwenye kishawishi. Kituo kisiposali kitaingia kwenye kishawishi. Parokia isiposali itaingia kwenye kishawishi. Nchi isiposali itaingia kwenye kishawishi. Ulimwengu ambao hausali utaingia kwenye kishawishi. Tumsifu Yesu Kristo. Maneno yametoka kwa Kristo mwenyewe. Tusali. Kwa hivyo acha kupuuza maombi. Ukipuuza maombi utaanza kumtumikia shetani.
Ukipuuza maombi, utaanza kumtumikia shetani. Kwa maana atakuingiza katika, utaingia katika kishawishi. Hautakuwa na nguvu za kupinga dhambi, za kuzuia vishawishi, kwa sababu nguvu za kuzuia kishawishi unapata katika sala. Sala za pamoja, kuombeana, kusema Father nisomee misa takatifu. Unaposali hata kuna vitu Mungu anakuondolea tu bila wewe kujua. Kuondolea hasira, pengine uko na hasira ya haraka, kitu kidogo hivi kimekukasirisha yako yote, alafu inakufanya ukose kupata yale mambo mazuri ambayo ilikuwa iko mbele yako kwa sababu ya hasira ya haraka. Lakini unaposali vitu kama hasira, kuwa impatient, Mungu anakuondolea. Na kuwa na uvumilivu. Na kuwa na uvumilivu na mambo inasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kisha akawaacha akaenda umbali wa mtu kuweza kutupa jiwe, akapiga magoti akasali. Kristo ametuacha na maneno tusali. Na yeye pia ameenda kutuonyesha mfano, hajaenda mbali, amepiga magoti anasali. Kristo ambaye ni Mungu anasali. Wewe ni mwanadamu, hautaki kusali. Ukisikia maombi inakusumbua. Ukisikia jumuiya inakuja kwa nyumba yako, hiyo si kwa ushindi hapo unatoka. Ukuje kama umemaliza kuomba. Kristo ametuonyesha mfano wa kupiga magoti na kusali. Mimi na wewe kupiga magoti na kufanya nini? Na kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi unapotaka hata kufanya maamuzi makubwa, piga magoti, tenga muda, chukua siku, sali, ndio ufanye maamuzi, ili usije ukafanya maamuzi ambayo utakuja juta baadaye. Ili usije kufanya maamuzi ambayo utakuja juta baadaye, kwamba nilifanya nini, niliamua nini. Saa hizi Kristo anajiandaa kukamatwa, kuteswa, atauawa, atazikwa, lakini atafufuka. Najiandaa. Sio zoezi rahisi la kuenda tu kimwili. Huwezi enda tu hivi, kwa sababu Yesu ni Mungu, alijua kitakachofanyika. Na anasema hivi, Baba, kama wapenda, ukiondoe kwangu kikombe hiki, hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala sio yangu. Kikombe cha mateso kiko mbele yake, kinamngojea. Ndiye anaomba kiweze kuondolewa, lakini anasema isiwe mapenzi yake bali mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ujue wakati mwingine mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni makali. Kuna kikombe cha machungu ambacho umekibeba, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, wacha kikae. Pengine ni magonjwa, pengine ni watoto wanakutesa, wanakusumbua, pengine mume wako anakusumbua, pengine mke wako anakusumbua, ni kitu fulani inafanyika katika maisha yako. Ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatimie. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba wakati mwingine mapenzi yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ni machungu, ni kikombe cha uchungu. Usikitupe, usikiache, omba neema ya kukibeba. Sianze kulalamika, oh, mbona mimi nafanya hivi, oh, mbona mimi napitia haya na nasali. Hapana. Kuna kikombe kingine, beba. Kuna utukufu mbele yako. Kuna ushindi mbele yako, kibebe. Kuna ushindi mbele yako, lakini utabeba hiki kikombe cha nini? Cha mateso. Hautakiacha nyuma, hautakitupa, hautamwaga, lazima utapitia. Kwa hivyo tujifunze kukubali mapenzi yake Mwenyezi Mungu yaweze kutimia katika maisha ya kila mmoja wetu. Hata kama ni machungu, mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimie. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema hivyo, hapo malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Unaposali ukimaanisha, sio mchezo, malaika hushuka na wanakutia moyo kulingana na hali yako. Malaika hushuka wanakutia moyo kulingana na hali yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama unataka malaika wakutie moyo na hutaki kusali, watakupata wapi? Ndio nini itawavuta?
ndio wakuje kutia moyo. Sali. Sali na sali, sali kabisa. Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi, na jasho likamtoka kama matone ya damu, likatiririka mpaka chini. Yesu ambaye ni Mungu anasali mpaka damu, tone la damu linamtoka, matone ya damu inamtoka. Na wewe kusali tu kidogo hivi inakusumbua. Sali. Tumsifu Yesu Kristo. Sali na sali kabisa, ndio Mungu atatufungulia njia. Baada ya kusali, aliwarudia wanafunzi wake akawakuta wamelala. Hii ndio inafanyika. Watu wengi wamelala, hawasali. Shetani amepata nafasi ya kushambulia. Ni rahisi kuingia katika kishawishi. Kwa sababu kulala. Angalia mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu. Watu hawasali, watu wakubwa hawasali, vijana hawasali, watoto hawasali. Ndio rahisi kuingia katika vishawishi, ndio rahisi kufanya maamuzi ambayo haina mwongozo wa Mungu. Tusali, tusali, tusali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, na Kristo akauliza, mbona mnalala? Na Kristo anakuuliza wewe, mbona unalala hausali? Amuka usali, usije ukaingia katika kishawishi. Amuka usali, usije ukaingia katika kishawishi. Narudia, mbona unalala? Inafaa uwe unasali. Amuka usali, usije ukaingia katika kishawishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda kwa njia ya kipekee. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wanapadre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Tupe neema ya kudumu katika sala. Tupe neema ya kusali na kusali kila wakati, ili tusije tukaingia katika kishawishi. Ili tusije tukaingia katika kishawishi. Mara nyingi tumezembea, tukalala, tukalala, hatusali, na mambo imeharibika, familia zimeharibika, nchi zimeharibika, maovu yanazidi kutendeka. Tunaomba neema ya kudumu katika sala. Sala zitatupa nguvu za kumshinda mwovu shetani. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kutembea, endelea kutuongoza, endelea kutulinda, endelea kututetea katika maisha yetu. Sala iwe mtetezi wetu, itusaidie hata kuyakubali mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hata kama ni machungu. Tunaposali, tunaomba na malaika Washuke wakatutie moyo. Wakatutie moyo ili tuendelee mbele vizuri. Tusiogope changamoto hata kidogo. Mungu pia kutana na mahitaji yetu na utuimarishe ili tuweze kudumu katika sala. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio ametuonyesha mfano wa kudumu katika sala kila wakati alikuwa anasali. Tunaomba hiyo neema ya kudumu katika sala kila wakati. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda na kweli tudumu katika sala. Kristo anatuuliza, mbona mnalala wana Padre Pio? Amkeni msali, msije mkaingia katika kishawishi. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.